Ofisi ya mbunge wa jimbo la Kisesa ikiongozwa na mbunge mwenye machachari kwa maslahi ya taifa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina amewasilisha ripoti ya maoni na ushauri kuhusu maboresho ya mfumo wa kodi nchini. Mimi ni Mtauni Mtauni wa Dalu TV kanda ya Ziwa. Barua hiyo yenye kurasa 235 imewasilishwa Januari 29 mwaka 2025 ikiwa na maoni na mapendekezo kwa ajili ya kuboresha mfumo wa ukusanyaji mapato ya serikali. Baada ya kuzindua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi nchini ili kufanya tathmini ya mfumo mzima wa kodi, kuimarisha zaidi mfumo huo na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kurahisisha usimamizi wa ukusanyaji kodi nchini, ambapo uzinduzi huo ulifanyika Oktoba 4 mwaka 2024. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, akiwa sehemu ya wananchi wa Tanzania, ameunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa kutoa maoni kwa tume, akifahamu ya kwamba mapato ya serikali hujumuisha kodi, ushuru, ada, tozo na mikopo ya ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa mambo aliyoyaandikia katika barua hiyo yenye kurasa 235 ni pamoja na nchi ili iweze kupanua kodi na kukusanya mapato mengi ni lazima iwe na uchumi unaomilikiwa na wazawa au raia wa nchi. Kwa mujibu wa mamlaka ya mapato ya mwaka 2023/24, mapato ya kodi yalifikia takribani asilimia 12 ya pato la taifa. Kwa hivyo bado tupo chini sana. Changamoto kubwa ni ulipaji wa kodi na ukusanyaji wa kodi yenyewe. Agusia pia idadi ndogo ya walipa kodi ni kama watu milioni 2 tu kati ya watu milioni 65, na ukitoa watoto na watu wengine ambao hawapaswi kulipa kodi, hatupungui labda watu milioni 37 ambao tunaweza kulipa kodi. Mheshimiwa Mpina asema jambo kubwa na la msingi kwetu ni kwamba tunataka kujenga mfumo wa kodi unaotenda haki, ambapo kila anayestahili kulipa kodi alipe kodi stahiki na kodi zote zitozwe kwa mujibu wa sheria. Pia tunataka mfumo wa kodi unaochochea ukuaji wa uchumi wa viwanda na utakaochangia ujenzi wa uchumi jumuishi na unaowezesha serikali kutimiza malengo yake ya kuleta ustawi wa wananchi. Vile vile kuna utoroshaji mkubwa wa fedha za umma. Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi iwasiliane na shirika la uchunguzi wa fedha kimataifa Global Financial Integrity GFI ili kupata orodha ya watu wote wanaotorosha na kuficha fedha za umma nje ya nchi, ambapo kwa sasa utoroshaji umefikia kiasi cha Tanzania trilioni 3.3 kwa mwaka. Mheshimiwa Mpina ameangazia pia madini, mikataba, bandari, kilimo, mifugo, uvuvi, misitu, maji na mambo mengi mazuri kwa ustawi wa taifa letu. Akimalizia barua yake hiyo kwa maneno safi ya wahenga kuwa ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Haya na mengi, usisahau kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.